Hapo kwenye Kasembeli TV live tuko na Ken Wambua. Ken, fan mkubwa sana wa Arsenal.
Yes, sir.
Sijui tuanze na upige introduction mzuri alafu niambie something about Chelsea versus Arsenal hii weekend.
Oh, naitwa Ken, Arsenal top fan hapa hivi. Regarding hiyo game yetu na Chelsea weekend, hao ni mabibi zetu. Hiyo itakuwa must win weekend. Hatuwezi afford kufumble. Hiyo ni must win. We can't even afford to go for a draw. Hiyo ni must win. Lazima to keep hiyo momentum yetu ikiflow. Tumepiga Tottenham 4-1. At least imetu elevate kidogo, so we have no excuse for not at least maintaining that consistency ama kumake hizo points sasa zianze kucount.
Sasa unajua London Derby the last hii ni itakuwa the fourth game out of the four games we have played, tumecheza three London Derbies. Huoni bado wanaweza sema ah, leo tumekuja kukaza kukaza kama liwe liwalo?
Sasa game zenye zote tunaenda kupatana nazo zimebakia 10, zote zitakuwa ngumu. Game ya Chelsea tuna expect itakuwa ngumu, lakini sasa saizi tunafaa kuwa na mindset ya lazima sisi tukue sasa ndo tutakuwa tough kuliko wale opponent tuna meet. So as long as our mindset is okay ama is right, hakuna timu yenye hatuwezi piga considering tumekuwa na hiyo run kubwa ya games mingi tulikuwa tumeenda unbeaten. So as long as our mindset is right, we will win. We will win. Na tuko squad saizi imerudi. Kama saizi Gyökeres saizi momentum yake imeanza kurudi. Eze mwenye amekuwa psychologically unsettled saizi Eze saizi amekuwa poa. Hapo backline tuko na so many options. Timber, Mosquera ako fit. Calafiori hata akiwa na issues kidogo, Hincapie yako. So una feel we have all it takes. Plus Chelsea wako na shida ya backline. Fofana alipewa red card, Cucurella hatacheza. So saizi na feel tuko na advantage over Chelsea.
On the same, kuna biggest opponent kwa ligi ni Man City na wako na Leeds hii weekend. Hapo kesho wanacheza na Leeds saa 2:30. What unaona aje hiyo game? Do you think Leeds stand a chance?
Actually, kama kuna game yenye niko sure Man City watafumble ni hiyo ya Leeds. Juu Leeds wako na intensity. Leeds si ile team ati inacheza low block. Hii ni team ya ni attack ni kuattack. Hiyo game ya Leeds niko so positive Man City will fumble. At least a draw, if not a loss. Yeah, Man City watafumble hiyo game. That one without any fear of contradicting myself, niko sure kabisa Man City will fumble somewhere.
Champions League wametoa draw leo. Arsenal anacheza na Leverkusen. Alafu to find a chance wacheze. Okay, unajua hiyo venye imejipanga. Maoni yako ni?
I think kwa hiyo draw yenye imetoka, hiyo draw ni kama mimi kama fan wa Arsenal na feel ni kama ni mimi mwenyewe nimeipanga. Kupewa Leverkusen, Leverkusen wanacheza open game au afu after hapo hivi tunafaa tupatane na mshindi wa Sporting ama Bodo. Ile phase A ndio iko na timu zile ngumu kabisa yenye kila mtu angetaka kuavoid. So kwa hii section B na feel tuko advantage sana considering tunacheza na Sporting wenye already tulikuwa tumecheza nao na tukawapiga, alafu in case kama watatoa Bodo ama Bodo still at least tutachange approach considering tumeona Bodo imekuwa iki eliminate mkubwa. So if we beat Leverkusen na tuko na advantage tunaanzia away, then we go tupatane na Sporting ama Bodo, then hapo hivi mbele ikuwe ni semi kama tutapatana na Barcelona ama Newcastle ama mwenye ataqualify hapo ikuwe ni Atletico. Ikiwa semi, I think tutakuwa in the best shape kuenda hata final. Last season tulifika semi, lakini PSG ilikuwa tulipatana na the best PSG side of all times, na at least tulienda hivyo, hata kama tulifumble na wakatutoa. I think this time round tutakuwa in the best shape, mwetu tutapatana na yeye semi. Juu hii competition, if you want to be the best you have to beat the best. So kutoka semi mwenye tu atakuja tutamwelcome.
These are a trophy you and I know. Hata saa hii hao watu wanatuangalia, wacha tuongee polepole, watasema hatujaishinda. Do you think we stand a chance maybe tukifika finali Huko kuna Bayern, Real Madrid, Man City, Liverpool, Chelsea, PSG. Do you think one of those, of course itakuwa the strongest of those, but now final, do you think we stand a chance to finish the race?
Well, kwa hizi timu zenye zimebakia Champions League, zile team strong naweza sema Man City ni wa strong, Bayern Munich wako very strong na pia Arsenal. Hizo ndo timu zenye na feel tatu zenye ni strong kabisa. Tumeface Man City first leg, tukatoka draw ya 1-1, we dominated the game hata kama hatu kumanage kupata hizo 3 points. So na feel again tumepatana na Bayern Munich, we managed to beat them 3. So nikiambiwa nitaje zile team top 3 zenye ziko na high possibility of lifting the trophy, nasema Man City, Bayern Munich na Arsenal. Na the fact that tumeziface na tumeshow dominance, ikifika kwa ile trophy ya yenye hatujaibeba, tuko na hiyo tu, hiyo inatupush to that we need to the players need to appreciate their fans back. So I think tutakuwa na all the reason yeah to keep pushing. Otherwise hizi team tumekuwa tumeziface and at least we show dominance. I don't think there is anything that should stop us from moving ahead to the finals.
Well, it's too early, but like the second leg Man City wakihost Madrid kwa Champions League, hiyo weekend tunacheza nao in Carabao Cup. Unaona hiyo game yao na Madrid ita affect mpaka Carabao Cup ama unaona?
Actually hizo game nikiangalia fixtures za Man City wako hapo hivi na hizo game zitaaffectiana juu equally Man City hawayuko sure kama watabeba ligi. So pia wanaweza taka kuinvest kwa ligi, kuinvest kwa Champions League na kuinvest kwa trophy zote zenye wamebaki, ikuwe ni FA yenye bado inaendelea. So ukipatana na Madrid
Actually wataanza na Newcastle kwa FA, Madrid, West Ham League, Madrid then Arsenal Carabao.
Saa hizi ita affect juu hapa hivi inaitisha saa kukuwe na squad management penye utakuwa unapata Real Madrid or rather Man City sometimes itakuwa wana manage hiyo squad yao, wanaanzisha maybe sometimes a weaker team, yeah, ndo at least waweze kumanage wale maplayer ndo waweze kucheza hizo game zote. So the moment tunapatana na Newcastle FA tena hapo hivi in between unapatana na Real Madrid mwenye lazima upige home and away. Actually game ya kwanza wataanzia Bernabeu, alafu wengine Etihad. So hizo ni game zenye UEFA huwezi, si game unaweza afford kulegeza. So the moment unapata wachezaji ati wanacheza 90 90 na ni game ngumu, game ziko na pressure, hapo hivi lazima itakuwa na impact ama itakuwa na effect kwa zile game zenye zinafuata, juu unapata kama ni unacheza na West Ham lazima uweze kupumzisha wachezaji wengine ndio uweze kuface maybe hiyo fix yenye inafuatia. Kama ni Madrid unataka ku approach weekend na maybe hiyo game inatangulia ni ya Newcastle, lazima ukuwe na hiyo like you need like to rest some players ndo wakuwe fit enough kuface hiyo opponent mwenye ni mtough zaidi. So as long as hiyo fixture imepangwa hivyo na ni ngumu, lazima itakuwa tu na effect, lazima ita affect results zao. Yeah.
Asante sana Ken, na mimi naambia ma viewers wangu kindly unaweza subscribe kwa Kasembeli TV, alafu we grow together. It's a journey tunatembea, na naomba tu tutembee nawe pamoja na nyinyi pamoja. Asante sana.